E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa Mange Kimambi, dada wa taifa Mange Kimambi bwana ameweza kuandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli, kwenda kwa Niffer pamoja na Resti. Nimetoka kuletea live zao ambazo waliweza kuingia siku ya jana. Resti aliweza kuingia, Resti Bura, lakini pia Niffer naye akaweza kuingia, ambako ni vita ya vipodozi, biashara, vita ya kibiashara tunasema, ambako wafanyabiashara wengine wanasema Niffer anaharibia biashara wafanyabiashara wenzake kwa kushusha bei na kuponda bidhaa za watu wengine, kitu ambacho sio kizuri. So Resti akatetea vipodozi vyake kwamba Niffer anadai vipodozi vyake ni original kuliko vya watu wengine, kitu ambacho Resti amekipinga na kuja na kuelezea fakti zake, na akasema Niffer anaenda kutoa vitu Dubai, sehemu ambapo wanauza vitu feki na vitu kama hivyo. Haya, Mange Kimambi akaona hiyo vita na Mange Kimambi akaja akasema kwamba nimeombwa sana na raia nitie neno kuhusu issue ya Resti na Niffer, ila hata wasinge niomba ningetia neno tu, maana mimi nishajiteuaga kama jaji mkuu wa Instagram upande wa Tanzania. Guys, mimi sijaona kosa la yeyote hapo. Niffer amezungumza kwamba Niffer amezungumza shit kuhusu biashara za wenzie ili yake izidi kukua. Anasema which by the way ni kitu wafanyabiashara wengi hufanya. Biashara ni ujanja ujanja, na Niffer akawazidi keta wafanyabiashara wenzake. Niffer akajua kuchanganya biashara na biashara pamoja na drama, kajua kuadi drama humo humo. Hakuna kitu Tanzania Watanzania wanafagilia kama negativity na drama. Niffer amemaster hivyo vitu, anajua jinsi ya kuongea kwamba anajua jinsi kuongea vitu vya kufanya ili atrendi, hasa kwamba na biashara yake pia iweze kutrendi. Kwa kifupi, Kademo ni kajanja kwenye biashara. Kumbuke hata biashara ya Faiza ilikuwaga through dramas. Ili isingekuwa ule utapeli alifanya Faiza, angelikuwa na mafanikio zaidi ya Niffer. Anasema ila hiyo yote ni kwa sababu Faiza ana drama sana, so akajijengea na biashara hapo hapo through dramas za Sugu. Anasema kwamba Watanzania ukiwaletea drama za kutosha pesa watakupa tu. Kwa upande wa Resti hata yeye hajakosea. Anasema kwamba she is fighting for her business. Mtu kuongea kitu ambacho kina affect biashara yake, she has to defend her business. Sio kwamba Resti ana wivu na Niffer, no, anapambania maslahi yake. Ila mimi ningelikuwa Resti, ningefight more date, sio tu kudefend biashara business yangu, hapana, ila ningeanza kuattack business yake pia, ili ajue utamu wa mtu kuharibu biashara ya mwenzake. Yaani ningetembea humo humo na upepo wake mpaka akili ingemkaa sawa, mpaka ningeacha kabisa kukandia biashara za wengine. Seriously kabisa though, unakubalije kuharibiwa, kuambiwa kuwa unauza vipodozi fake na mtu ambaye ye mwenyewe yuko Deira, ananunulia watu perfume? Kuna perfume fake duniani kama Deira ambako ni Dubai huko nadhani. Unaambiwa unauza kitu fake na mtu ambaye ananunulia watu iPhone za Deira. Sasa kwamba unakubalije kuambiwa unauza vipodozi fake na mtu ambaye yeye mwenyewe ananunua vipodozi Deira? Sasa kwamba kwa kifupi kina Resti na wafanyabiashara wengine kuliko kulialia kila siku na hizi date business tactics za Niffer, inabidi mzi adopt tactics zake, maana clearly kabisa they work. Akiwapiga ngumi za uso, nyie mpigeni za shavu. Kwa kifupi ninachokisema hapa ni kwamba kila mtu apambane vita yake mwenyewe. Biashara ni vita, case closed. So hapa maana yake Mange Kimambi ameweza pia kusapoti kuwa Niffer ana wapiga wa Tanzania kwa kununua vitu fake, vipodozi fake na vitu kama hivyo. Du, hatari kweli kweli. Yakaja akasema kwamba hii nchi bwana, kwamba Mange Kimambi ndo mfunga mjadala.
Huyu akaja akasema pia kwamba kumekucha, si walikuwa marafiki hawa, ila maisha ya Insta bwana, ila mkumbusheni mdogo wako kwamba ila mkumbushe mdogo wako dada watu wa Kariakoo awe nao makini sana. Huyu akaja akasema kwamba kitamkuta kitu, kwa sababu kwamba kuna yule mama bonge kapaniki kinoma, kwa sababu kwamba hivi hakuna uwezekano wa kupini hii comment. Yakaja akasema pia kwamba Kariakoo wanaroga mpaka wateja wao. Yakaja akasema Mungu akiwa upande wako, anasema kwamba hakuna aliye juu yetu. Yakaja akasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, alafu watu wa hivyo huwa asili yao ni moyo mchafu, yani roho mbaya. Yani wanawake sisi ndio maana tumejaa huko kwa manabii kuliko wanaume, maana matatizo yetu ni mengi, tunasababishiana wenyewe kwa wenyewe. Mtu anayekuingilia kwenye riziki yako, huyo ni muuaji aisee. Yakaja akasema pia kwamba kabisa aisee, mapepo ya wanawake makali toka kipindi cha Eva. Kwa sababu kwamba hapo kwenye case closed pamenifanya nikumbuke Alekibamias, Lebebe zile mutuzi, kila mtu amtafute mganga wake kwa kweli. Yakaja akasema pia kwamba Niffer huyu akaja akasema kwamba Niffer anajua kucheza na wateja wake, wengine wana nyodo, wacha dawa waingie. Ukiuliza bei njoo inbox, njoo hiyo vipi? Anasema kwamba wakomeshe Niffer. Yakaja akasema pia kwamba kabisa, yani kuna muda unataka kujua bei ya bidhaa unaambiwa njoo DM. Ukienda hujibiwi, na ukijibiwa unapigwa bei ya kukuparaizisha. Anasema kwamba Niffer we piga mpaka kwenye mshono. Mimi nakungojea ukifika kwenye vifaa vya ujenzi nianze kukuungisha nikajenge. Anasema kwamba nikajenge zangu kwenye kiwanja changu cha urithi. Huyu akaja akasema sana yani mteja unaenda dukani una pesa yako bado unaonekana sio bora. Unajibiwa simple simple tu, wacha dawa iwaingie hawa wajinga. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.